Tumeongea, ulikuwa imesalia siku chache sana chache, ulikuwa kizito kibonge. Congratulations.
Asante, thank you so so much.
First born, second born?
First born.
First born. Boy, girl?
Yeah. Boy.
Wow.
Eh.
Na sijui tulikuwa tumuite Amani, sijui tulikuwa tumuite nani by the way?
Wacha tutamuita Amani na our hearts. Tutamuita Amani na our hearts. But naye ni beautiful boy anaitwa Rema. Yes.
Rema, powerful name.
Yes, thank you so much.
Wow.
Yeah.
Na tukaona katika mtandao kidogo hali ilikuwa tete mpaka nikasema ngoja mimi nisimpigie Njoki. Kwani kuliendaje Njoki? Kulikuwaje?
Amani, umeamua tuingie tukiwa tumeingia direct.
Twende direct huko. What happened?
Ni mengi yalifanyika. Ilikuwa during that process ya childbirth.
Naam.
Kukakuwa kuna complications mbili tatu and we almost lost our lives, both my baby and I. And ikabidi hata tumewekwa damu, ikabidi tumelazwa, but tuko alive and well, wacha niseme hivyo for now.
Ilikuwa alarming sana maana nikiona kwa mtandao haikuwa kitu rahisi.
Haikuwa rahisi hata kidogo. It was not easy at all. It was one of those really difficult moments zenye unaona ni kama sijui, wacha niseme Mungu ali come through. Yeah. So tulibidi tumewekwa damu, ikabidi tumelazwa kidogo pale. But we thank God we are here, very healthy and well.
Na hiyo ndio mara yako ya kwanza kabisa kupitia safari ile.
Ni imagine mara ya kwanza.
Imekupatia trauma ama?
Hiyo inakupea trauma mingi. Nikakaa hivi nikajiuliza, how do people do it over and over again?
First born, second born, third born, fourth born.
Na bado mwingine Jackie Gashiri kwanza kona wanne, mpaka nikamwambia she's my sister, that's I now mentioned. I'm like, how do you have four? You went through process number 1, 2, 3, 4. But yes, inakupatia trauma mingi. Nikasema hapa sirudi. But ukishaangalia ile blessing Mungu akupatia, sababu ni yeye, ni blessing ni yake, watoto ni baraka.
Yes.
Unakuja una realize that yeye ndo anaamua. Yeye ndo aliamua, yeye ndo anaamua mtoto atakuja ama akuje. Yeye ndo anaamua kama anaishi ama aishi. I mean, we can contribute and say, unaweza sema ndio, unaweza kuwa na opinion. But opinion yako haijalishi kwa Mungu, it really doesn't matter. Yake amua mtoto anakuja, anakuja.
Anakuja.
Yeah. So ni by the grace of God.
Wonderful.
Yeah.
Kabla ya kuja hapo, mimi nimeenda hapo tu direct kwa sababu it's the most recent, nini information nimepata kukuhusu.
Umeenda tu direct. Amani.
Turudi nyuma kidogo.
Yes.
Wewe ni mwalimu wa mziki, una coach waimbaji, uimbaji.
Yes. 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 Yeah.
Hapo kabisa kuko namna gani kicareer wise? Manake kwa nini nakuuliza hivyo?
Yes.
Njoki, tumefika wakati ambapo mziki inaanza kuchukua dynamics zingine tofauti.
Yes.
AI imekuja, unaweza kupata lyrics kutoka kwa AI, unaweza kupata sauti kutoka kwa AI.
Yes. Yes. Yes.
No, wimbo unaweza kuimbwa kabisa na ikakuwa produced kutoka AI.
Yes.
Wewe kazi yako unaona ikiwa exposed namna gani na hatari namna gani? What is the future of music?
The future of music, number, let's say there is a future. Tuanze na kuna future, future iko.
All right.
In every generation ama in every transition kama hiyo ya AI, tunatoka hivi tunaingia AI. Kuna lazima watu inaitwaje, lazima kukuwe na collaboration between the old and the new. Ni kama kitambo venye kukuwa na mobile phones.
Yes.
I'm sure kuna watu walijiuliza tutafanya nini, like how will we survive now that the phones are here? But hatuwezi ishi bila simu. Ni unachukua zile njia za kitambo na hizi mpya unajaribu ku
Sasa njia za kitambo Njoki ni PO Box na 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 Nairobi.
But unaona sasa kuna email address. Unaona email address is just an extension of the PO box. Imagine hiyo tu. Ni venye inafanya vitu zinakuwa a bit easier.
Oh, yeah.
Sasa AI naona itafanya vitu zikuwe easier. Like for example, kama tuseme vague example, mimi ni mwandishi, tuseme naandika wimbo wa Kizungu ama Kiswahili. Nipitishe pale kwa yeye nimwambie nitengeneze hii Kizungu. Anatengeneza tu, inakuwa anasema tumia jina hii instead ya hivi. As in unajaribu kuona venye ita incorporate work for you, because whether we like it or not, AI is here.
Hatuwezi kuiavoid.
AI is here and it's here to stay. So instead ya kukola watu wamesema sitawahi tumia AI ever ever.
Una adjust. Una adjust so that si ati uingie kabisa, uingie ukuwe nothing else is existing, but una adjust pole pole. And then what happens, you adjust, then inakusaidia. I think an AI can be beneficial when used in the right hands. So from the music part, for me kama mwalimu wa mziki, ni I know maybe I need to do a bit more research on how we can incorporate AI in teaching. Maybe ni kucurate lessons ama what is it that people are teaching the mimi sijaona. Unajua, like kuna vile na ambavyo naweza incorporate AI into my teaching ikuwe rahisi, ikuwe unaweza kuwa uko hapo una host lakini bado uko class.
Good. Umeleta nini muhimu tena sana, na tuko na mambo kama kina YouTube ambapo utapata kuna wengi ambao hata wewe ukiwa na unaweza kuwa na platform yako ya kufunza pale kwenye YouTube. Inaweka vipi career yako ya kufunza? Inaihatarisha zaidi ama inaboresha zaidi kwamba si lazima nije kwako kwa class, naweza tu kupata classes kwa YouTube.
Kwa YouTube.
Hiyo inafanya ina complicate ama inaboresha vipi?
Kuna kitu inaitwa customization. Ni kama kwenda kusoma degree online, like hakuna mwalimu, unaisoma tu YouTube. It makes sense. Una need ile customization, ile like wewe kama mimi kama mwimbaji, how can I, because what happens with when we teach is we curate the lesson. Yes, there is a general outlook ya lesson, but kuna ile specific customization yako kama Amani, ni nini unahitaji kwa sauti yako kuiboresha, sababu sauti zote si the same. So hiyo customization huwezi pata YouTube hata utake aje. Huwezi pata mahali popote, ili lazima ikuwe na one on one experience. Na the good, you know, the beauty about teaching ni hiyo one on one interaction. So hata ukienda YouTube useme siwezi lipa huyo ama siwezi lipa ule, bado utapata ndio unaweza, lakini huwezi. Bado utataka mtu ambaye atatembea na wewe. Ni kama kocha wa football. Ndio hii football hapa. Huyu kocha kazi yake ni muhimu sana. Huyo mchezaji hawezi learn football on YouTube. Hawezi.
Kuna ma tactics.
Kuna naweza learn skills mbili tatu pale. Lakini na need kocha amwambie, naona ni kama unapendelea hii side kuliko hii side, jaribu kubalance.
Alright. We, na sasa hivi pengine mtu ako tunafikiria careers za kuchukua, na unauliza mtoto, what do you want to be when you grow up? I want to be a doctor, I want to be a teacher, I want to be a lawyer. Career ya kufunza mziki iko namna gani saa hizi?
Career kufunza mziki iko sana. I think people have started becoming aware of the creative talents. The creative careers kama hata content creation, hata hiyo hosting nini kufanya, like watu wameanza kukuwa more aware. Parents wetu kitambo walikuwa very opposed to sisi kuimba. But unapata nao wanaona unafanya kwa like, yeah, by the way ina make sense sasa. What can I say? Nimelose hata train ya thought yangu. Imepotea.
Career yes.
Career, so ni important again. But for careers ina shift to allow watu wa, what is it called? Thoughts zangu zinaenda zikirudi hivi.
Zinatapakaa.
Zinatapakaa, zinaenda zinarudi. Careers, yes, wacha career watu allow watoto.
Kuna opportunities bado za
Kuna opportunities a million and one. Wacha watu wakuja wafanye, kama ni kuimba chaimbe, kama ni uchezaji wa mpira cheze.
So watu wasipanic.
Watu wasipanic. I tell you, itajipa. Itajipa tu.
Amen.
Imagine kuambia unapenda nani football?
Sasa hivi labda nilikuwa napenda, siku hizi hayuko.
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 Huyo mwenye hakuwa. Si career yake ilikuwa hapo, lakini imagine mzazi angemwambia, wewe unafaa kufanya kitu kingine kuliko hii. Unaona, it makes wewe ungeambiwa uende ofisini ukae ukiandika makaratasi mahali. Si poa.
Yenyewe. Alright. Umekuja na nyimbo nyingi, nyimbo za mshiko mkubwa.
Yes.
Mshiko mkubwa sana.
Mshiko.
Na moja ambao umefanya hii majuzi ndio bado tunaizungumzia mpaka sasa.
Oh.
Huu wimbo wacha nikushangaze. Mimi sikusikia kwanza kwenye redio ama kwenye YouTube ama hapana. Huu wimbo nimeingia kwa harusi ya Kerry Kagiri.
Kerry. Yes.
Na ukawa unaimbwa huu wimbo pale. Na huu wimbo ukawa unatembelea kurasa zote za seasons ambazo nimepitia.
Oh. Oh my God.
Na nikautafuta sasa mwenyewe na nikaupata.
Yes. Yes.
Na ikakuwa kwa repeat.
Mode.
Oh my God.
Hii ikawa nasikiza kwa sababu ni kama nimepata sauti ya kuniongelelea msimu ambao nimekuwa nikipitia. Rejesha.
Yes.
Kwako wewe Rejesha ilikuja vipi?
Rejesha ina story ndefu, lakini to make it short.
Naam.
So we wrote that song in 2024, late 2024.
Naam.
So my mom got diagnosed with stage 3 breast cancer. Alipata cancer na akaambiwa ina progress haraka sana, na asipo tafuta matibabu inaweza enda direction nyingine. Na hapo mbeleni alikuwa amepoteza dadake wawili from the same disease. So kuna mmoja, dadake mmoja alitafuta matibabu akafa. Mwingine akasema sababu ile alienda juu ya kutafuta matibabu, mimi sitatafuta matibabu, pia yeye akafa. So my mom akakuwa pale kwa in between, do I go to the hospital or not? So akaambiwa uko nayo nini nini, and she was very discouraged. And then previously she had gone through a divorce. She had lost property, she had lost what, as in it was, ilikuwa vitu mingi vingi vimefanyika at the same time, and alikuwa chini kabisa. And when now she was told ako na cancer, akasema ya sawa, yangu imeisha. So alikuwa amesha lose hope kabisa. And akatuambia hiyo maneno na tukasikia very discouraged. So yeye akasema hata atatafuta matibabu sababu anyway si maisha imeamua kumpiga chini, hakuna, there is no solution.
Oi.
Tukamwambia hapana, usife moyo, God can't bring you this far kukuja kuache tu hapa sahi. Aka give up kabisa. Nakumbuka one particular day nikiomba, nikamwambia Mungu, kwa nini? Does it make sense? Unapigania je watu wako? Na ni mtu a very staunch Christian, si ati ni mtu amekuwa ameishi sijui vingine, ni mtu tu kabisa very straight and narrow. And so it was very very difficult. Nakumbuka Mungu akinipatia hiyo verse ya "I will restore the years the locust, the cankerworms have eaten, I the Lord will restore." Like mimi Mungu mwenyewe nita restore hata maisha, hata yenye watu wamekula, mimi nitarudisha. Unajua the thing about God, kurudisha, narudisha hata ukumbuki ulikuwa na shida.
Yeah.
Na nakumbuka so my music director anaitwa Ken Smish akakuja nyumbani.
Smish. Rafiki yangu yule.
Smish akakuja nyumbani. Akakuja, nilikuwa na keyboard kadogo, akaanza tu, akaniambia kuna ka melody anasikia. Akaanza kucheza kucheza kucheza. Hiyo time hata sikosa kusema ipate ya story, tulikuwa tunapika kamande. And kamande inaiva tu hapo tukiimba. Tu anacheza tu hiyo melody. Namwambia hiyo ni melody iko sawa, lakini kuna kitu. Na nakumbuka nikisikia tu, nikasikia Mungu ananiambia ongea about urejesho. Ongea about urejesho, urejesho. So it was from the pains of what my mother had gone through, because that was the same season ya kuambia Mungu restore this woman. Na akaniambia na nitamrestore. Nikaanza kuimba utayarejesha maono yangu.
Kutokana na ile melody ile unasikia kwa keyboard ile.
Ile melody naisikia. Nikaanza kumwambia tutaongea juu ya urejesho. Tulilia na tuko yani it was a whole moment. That writing session was not ya kawaida, because pia Smish alikuwa na go through things, I was going through things, everyone was just, it was just a season. Na nakwambia God, that song was birthed right there and then. Hata si ati ilienda ati the next day tukarudi kuandika the next day, just hapo hiyo wimbo yote ilikuwa hapo, zote zote, kila kitu.
Guy. Lyrics zote nini zika flow, melody nini, bridge nini.
Hiyo wimbo tukuandika siku mbili, hata tukuandika masaa mengi, ilikuwa tu hiyo just your outpouring. Na Mungu akaniambia I will restore everything shetani amemwibia. The truth to say, yes, she went to hospital akafanya hizo chemotherapy and all that, even despite her thinking ata she will die. She's well right now. Ana cancer sahi.
Oh, hallelujah.
Ana cancer, ana.
Hana Guy. God is good.
Can you believe it? Can you believe it? Aki, and I'm naongea about someone, hey, yani hata sijui, on Sunday tulikuwa na yeye because I'd not seen her for some time. Amerecover so much, and even her body amekuwa mpaka ameongeza nywele.
Wow.
Unajua kufanya hizo manini zina kansa inakimbiza mtu, inakimbiza finances zote, inakimbiza kila kitu.
Na ni the same person ambaye alikuwa anaongea anasema haina haja hata ya kwenda.
Anasema alikuwa amekufa moyo kabisa, despite of her knowing yes God can save, na ametembea hiyo straight and anasema God, if this is your will then let it be done.
Oh my.
If even ndo umeniamulia kabisa ni sawa.
Her story is so deep. Kama mko na Kikuyu station, mnafaa muite one day akuje apeane testimony hapa mata ya Kiswahili. Nakwambia ika completely sahii amemea nywele mpaka huku kwa cheeks huku zimejaa mpaka namwambia kona nywele zile, ako hata na moja hivi, ako na eyebrows, ako na anything. She was so thin.
Huyu ni mamako.
Huyu ni mamangu mzazi, mamangu na Jackie Gachiri, eh?
Yes. Glory to God, amepona. But you are also going through something. Smish was going through something. Ilikuwa ni nini?
Siwezi
Na ilirudi na baada ya wimbo mambo yalikuja yakawa bora ama kumeendaje?
So let me, unajua kitu nimekuja kujua na Mungu, wewe unaweza sema neno, wewe ndio unaweza kuko na neno lakini yako ikufanyiki. Unapata hiyo wengine watu wana testify. Kuna mama fulani alikuwa India, alikuwa amekuwa pia na cancer, alikuwa na bone cancer and amekuwa mgonjwa sana, mgonjwa sana, mgonjwa. Na when she was in India, the husband died huku Kenya. Yale ana seek treatment, lakini mzee wake akakufa akiwa huku Kenya.
Oh Lord.
Alikuwa anasema akiwa India, Rejesha ndio imemtoa kwa hiyo kitanda. Alikuwa mahututi kabisa na ako Kenya sasa sharudi.
Wow.
And she's recovering and we pray that God atampatia wellness kabisa. Na akasema hii wimbo alikuwa anashikilia maneno na yakawaka. And other people. But funnily, when nili release Rejesha, hiyo season ndio na mimi nikaadmitiwa hospitali. Sasa pia mimi vitu zangu zikaanza kukua. Hii maneno unaambia watu ya Rejesha, wacha tuone kama pia unaelewa hiyo maneno ya Rejesha.
Yeah, because nilisikia uko hosi nikapatanisha na huu wimbo nikajiuliza hii ilikuwa ni prophecy ya season utapitia ama
Ndio sijui. Si unajua cha maneno ya Mungu ni mengi. Mpaka nikasema ama niliprophesy. Yaani nilipitia very tough season. Mpaka lakini God made sure that pia mimi hiyo wimbo imeniministaria. Kama si kama muimbaji wa nyimbo, but kama consumer wa nyimbo.
Oh, yes.
So hata pale hospitalini hata mimi nilikuwa nabarikiwa na hiyo wimbo. Narudia, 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 lakini si kusikiza kama msanii, nasikiza kama mtu anataka urejesho pia. Ndio nakwambia, my baby and I were not to survive, but the fact that we are here, hiyo ni urejesho. So akarejesha afya, akarejesha mtoto, akarejesha familia, alirejesha, amerejesha kabisa.
Amen. Jesus.
So for me this song no si testimony tu ya mamangu pekee, sasa pia mi kwangu pia ni testimony. Na unapata sasa iko na more impact to people. So mtoto akisema unaimba vizuri hapa, ni sawa, naimba vizuri, lakini umesikia message ya urejesho, utarejeshwa wewe.
Aki.
So I'm convicted, deeply convicted, just like everyone else.
Amen. Oh Lord.
Yeah.
Watu ambao mliimba na wao, ma instrumentalist nini, walipokea namna gani?
Yeah. Yeah.
Did it minister to them?
Oh, 100%. I remember during practice, it was just something. Ulikuwa unapata tuna practice, mtu ananiambia hii wimbo hii kuna mali inaniongelelea. Alafu hiyo time unapata hata musicians wetu, cause again music can be very, it's a very tough industry, let me call it that. Unapata kuna mwenye ana rent hapo, kuna mwingine amekosana na wazazi, kuna mwingine ni maisha tu yendi poa. Anasema this is my song. Nakumbuka hata musicians, the instrumentalist now, one of them, unapata unaonanga unajua vile instrumentalist unadhania hata wajui Mungu, wanakujanga tu wanacheza wanaenda. Ai, kuna walikuwa wanani text, kuna ile group sasa ya WhatsApp, lakini kuna sasa unapata mtu anakuside chat anakuambia hii wimbo imefanya nilie siku mingi, hii wimbo sasa na confess. Mpaka unamuuliza pia unalianga wewe?
Aki.
Wewe venye unatoshana hivi,
Wanakaa tu ni kuenjoy tu.
unakaa venye utafi hivi unalianga. Wananiambia imenililisha siku mingi. So for sure I know and I know it is not just only for me or for the congregation, but even for the people that tuna partake now.
Na napenda mahali ambapo nilisikizia huu wimbo kwa mara ya kwanza.
Yes, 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 yes.
Napenda kwamba nilikuwa hapo nikisikizia. Sitaki. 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 Usinilize studioni Njoki. No, no, no. Sili, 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 sili. Nimekataa Njoki, sili. Hapana. No, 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 no. Hey.
Habari.
No, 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 no.
Tumelia wengi, tumelia wengi sana.
We, Bwana ni mwema.
Amen.
Hii inamaanisha nini pale ambako umefikia na huduma yako Njoki? Unaenda wapi?
Amani, mi sijui. Mi siwezi kuambia najua. Niliambia Mungu, wewe niongoze mahali ambapo utataka niende ndio nitaenda. Ukiamua pia utaki niende pia ni sawa. Ukiamua unataka watu waimbe nyimbo ni sawa. Ukitaka pia watu wasimbe ni sawa. Ukiamua hii ndio wimbo wa mwisho nitaifanya ni sawa pia. Pia mi sijui.
Hata hujui.
Hata mi sijui. Nimeamua Mungu a direct steps zangu because nimerealize tukijipangia sana pia Mungu anasemanga, umejipangia. Aya, wacha wewe, wacha tuone miaka ngapi utajipangia. Alafu when you're ready, he tells you come now, let me show you this other direction.
Kuna wasanii hususan wa kike wakiingia kwa ndoa, wengine kidogo huduma yao hudidimia. Wewe umeingia kwa ndoa ni kama huduma yako inafunguka.
Yes.
Imekuwaje? Jamaa anakusupport namna gani?
Sana kabisa. Yeye ndio the drama, yeye ndio drama kwa hiyo wimbo.
Anaitwa nani? Yeye ndio drama pale. Wow.
Mwanamuziki shupavu sana, shodari pale. Anaitwa Richard Wandati.
Yes.
Ni ukweli, when I got married my ministry went up. Because when the word says that he blessing in a, it maketh rich and it does not add sorrow.
Naam.
So I stand on that word. Nitasimama kwa hilo neno. So if you said it adds blessings and not sorrow, then who am I kukuwa na sorrow?
Yes.
Who am I kukuwa ati ministry inadidimia? Who am I the things around me zinadidimia?
Sure.
Then means there is a God factor that is missing. So I stand on God's word. Kama amesema ndoa itafanya vitu zangu ziende sawa, ni sawa. Mimi namwambia kazi endi sawa, namwambia oh, na wewe ndio uliniambia. Si uliniambia zitaenda sawa. So ministry imepanda sababu unapata kuna ile support. Alafu pia sababu pia ni mwanamuziki, anaelewa challenges za uimbaji. Anaelewa challenges za this other side. For example, niko na mtoto mdogo sana lakini imebidi nimetoka mapema sana ndio nifikie hapa. Naenda ministry nyingine alafu niko na zingine mbili jioni.
Umemwachia watu wewe?
Nimeachia sister yangu kwa sababu pia ameenda huduma mahali pengine.
Oh. Oh.
Sasa unapata anaelewa. Anaelewa niko na ingine I think Eldoret niko na anajua, ananiambia nikusupport aje ndio uweze kueneza as much as the family is growing that this other side is also growing because he understands. At times zile masaa tunaingia kwa nyumba pia times si mzuri sana ati unaingia 5 unapata zingine unaingia saa 7 usiku, saa 8 usiku. Anaandika kwa kweli ana understand. Ako like najua because he's in that field.
Hiyo ilichangia pakubwa wewe kukata kauli kwamba ndiye atakayekuwa mmeo, kwamba atakuelewa zaidi.
In fact, that was not, hata ikuwa kwa at the back of my mind. It was not something that I was saying I need a musician. Me, in fact, hata sikuwa nataka musician. Mi ningeulizwa sikuwa nataka mtu yoyote mimi ako kwa pulpit, sitaki.
Oh. Oh.
Sitaki mwanamuziki mimi, pastor sijui nini hiyo maneno mimi sitaki.
Guy. Kwa nini? Mbona ulikuwa na hiyo perception?
Hivyo, you know, being in the pulpit unajioneanga mengi. Unasema ai sasa tuanze kubishana na mtu umeimba alto instead ya soprano, uanze kubishana. Sijui, I don't know how my thought process was hiyo time, but sasa imebadilika. Niko like, oh, yani Mungu ni mwaminifu to an extent that kwa ujinga wangu hakuacha nifanye mistake. Imagine kwa decision yangu ya ile kusema, hey, mimi sitawahi. Unajua watu wanasemanga kama ana pesa siwezi. Una realize ni ujinga tupu.
So what made your guy stand out? Ukasema ndiye.
Ni ile values ambazo alikuwa nazo. He's a very disciplined man.
Wow.
Ni mtu ambaye hata akiwa bado in the field of music yenye inakuanga na vitu vingi sana, unapata he's very narrow and straight. Unapata ni mtu mwenye ambaye ameamua, amekata kauli kutembea na particular way. Ni mtu anamcha Mungu sana. Yes, he's a bit quiet, he's a bit introverted, but unapata ni mtu values zake ziko very strong. Na unapata that was very attractive, and especially industry ya music inakuanga na heartbreak mingi sana.
Yeah.
Unajaribu kudate huyu, unapata kumbe mko wengine na wengine 57. Inakuwa na heartbreak mingi sana. So unapata for him ali stand out too. There's just something about him that was very haya, kumbe unaweza kuwa hivi.
Wow.
And now the added advantage was ni mwanamuziki pia. Now the fact that I understand side ya muziki, he's also a production manager.
Yeah. Yes.
Unapata yake on that production seat, everything goes the way it's supposed to go because ako na experience nyingi sana ya production.
Sawa.
So ni mtu when it comes to event planning 100%.
Uko na followers wangapi kwa Facebook?
Facebook si wengi, nilikuwa na kama 25,000 hivi.
Bwana, wana shangwe jameni. Hebu tumfollow mtu wetu hapa.
Okay.
Njoki Munyi. Nenda kwa Facebook, follow pale. Subscribers wangapi kwa YouTube?
40,000 hivi.
40. Huyu ni mtu nafaa kuwa na milioni na Angalia, twende pale YouTube pale, twende pale YouTube.
Kwa kweli, kwa kweli.
Tafuta Njoki Munyi, si ndio tu Njoki Munyi.
Yeah, Njoki Munyi tu hivyo kila mahali.
Nenda pale mfollow Njoki Munyi pale. Subscribe pale Njoki Munyi na utabarikiwa. Content safi unaweza kuwatch na watoto wako bila uoga, bila haya, unaweza yani utabarikiwa. Kanisani mtatumia content mzuri mzuri kama hizo.
Kabisa, kabisa, amani.
Na unahitaji kuwa kwa mamilioni wewe.
Aki, amen, amen. I receive that. I receive it.
Na ushindwa kuniambia asante kwa Kikuyu mwasemaje? Na usitumie neno thank you. Huo ni utohozi wa thank you. Nyinyi lugha yenu nyinyi wa mwasemaje asante kwa Kisapere?
Oh my God. See, thank you. Thank you.
Thank you ni thank you bwana.
Amukira gatho.
Amokera gatho.
Receive. No, amukira gatho. It could be amukira gatho. No, thank you. One of the two.
Wacha nikupatie hiyo utafiti, utatuletea jibu, sio?
Following. When did I follow? I followed kitambo sana.
You did.
Hata sija follow sahi, I'd already followed.
All right.
Yes.
Asante Njoki.
Yes. Hey.
Asante sana. Time imekataa. Lakini nashukuru kwa ujio wako.
Thank you.
Mwenyezi Mungu akubariki, abariki ndoa yako, nyumba yako, familia yako, huduma yako.
Thank you, sir. Thank you.
Hizo baraka zikuovertake, yani zikujaze, zikubebe.
Yes.
You are a blessing to this nation.
Amen to you too, sir. Thank you so much.
Amen.
Aya.
Amani ya Bwana iwe na.